Yaliwahi kuulizwa mambo mengi sana, maswali makubwa, nani kama mama? Wengi wanakosa majibu mpaka leo hii. Nani kama mama? Wengi huishia kusema kwamba hakuna. Katika makao makuu ya Young Africans Sports Club Dar es Salaam, hapa Jangwani, ambapo klabu ya Yanga huwa ni makazi yake kwa wakati wote. Siku ya leo nao wanaadhimisha mwaka mmoja wa rais wa taifa la Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan ametimiza mwaka mmoja madarakani. Wanayanga wanaungana na Watanzania wote kuweza kusherehekea jambo hili, lakini wanatumia siku ya leo kuweza kufanya usafi katika eneo hili la Jangwani na maeneo mengine yote ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Viongozi wa Yanga wapo hapa katika makao makuu Young Africans kuweza kusaidiana na ambao sio viongozi katika kuadhimisha siku hii, lakini pia katika kufanya usafi katika ofisi za Young Africans maeneo ya karibu na eneo hili la ofisi hizi, basi na wanaungana. Naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka Konta, nimerejea na unajua nimerejea kweli. King Mweta yupo nyuma ya kamera. Karibu sana Jangwani, karibu tukujuze kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kwema, ishu vipi?
Kwema, mambo vipi kaka? Fresh kabisa blaza.
Umekuja kusherehekea mwaka mmoja wa mama hapa Jangwani, lakini pia umekuja umemlisha ng'ombe wa Fiston Kalala Mayele. Hii inamaanisha nini kwako?
Hii inamaanisha mwaka huu tuna jambo letu. Yani mtuache kabisa, mwaka huu tuna jambo letu yani. Hatuna masiara na Mayele mnamjua. Na ndio maana tulikuwa tunamlisha ng'ombe wake yule pale ili anenepeane. Mwisho wa siku akija kuchinjwa minyama tele yani.
Unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Baraka Isa na kaa Mbagala Twangoma.
Baraka, kama mwananchi, kama mwanayanga, unauzungumzaje mwaka mmoja Mama Samia Suluhu, ikiwa ndani ya mwaka huu huu mnaongoza ligi, lakini performance inaonekana
Okay. Unajua mama akaupiga mwingi. Unajua katika mazingira kusema ameupiga mwingi kutokana na mazingira ambao baada ya mama kuona kwamba wanafunzi walikuwa wanakaa mpaka wengine wanaolewa, kumbe muda tayari umeshafika kufanyeje, wenyewe wamechaguliwa kutokana na madarasa alikuwa bado yani mtihani kidogo, lakini sasa hivi mama yuko vizuri yani. Tunaweza mama kabisa ni sekta ya elimu yani.
mama amegusa sekta ya elimu?
Of course yani.
Mimi nikushukuru Baraka, asante.
Asante sana blaza.
Ngoja nihamie na huku kiongozi, habari?
Njema, vipi hali?
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Umekuja saa ngapi hapa na ile fagio?
Da bwana, ili fagio nimekuja kutoka saa 12 asubuhi.
Asubuhi unasafisha tu, unataka Tanzania iwe safi.
Da baba, hatari. Baridi kabisa, we safi murua murua murua.
Unaitwa nani?
Naitwa Shebi AK, mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga, mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan, lakini Yanga hivi inavyoongoza ligi unazungumziaje?
Kwanza kuongoza ligi sisi Yanga ndio tamaduni yetu, cha kwanza kabisa. Cha pili, sisi tunataka tuhakikishe mwaka huu, yani wao upande wa pili wanaita nani? Hawana chao hata kidogo, watu wache kidogo mwaka huu.
Unazungumziaje mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan hasa katika upande wa michezo?
Da, mama yetu kiukweli yuko vizuri, yuko safi, maadili yake yako vizuri, anatuhamasisha sisi vijana tupambane, tufanye hivi na hivi, umenielewa? Hata leo tumeamua kujitokeza kwa ajili ya mambo kama haya, kwa ajili ya usafi. Unajua nchi kama ina uchafu tatizo. Kwa vitu kama hivi, kwanza respect kwa GSM, Yanga Afrika pamoja, na pia mama yetu Samia tunampa pongezi kwa kuitikia wito wa wananchi.
Mama hongera, bika popote ulipo mamangu.
Popote alipo mama na nyinyi mpo wananchi.
Na sisi wananchi tuko mbele kwa mbele kwa ajili yake mama yetu. Mama, piga kazi, usiogope mtu yoyote, fanya mambo yako. Yanga tuko pamoja na wewe, na mama sisi tusaidie wanao wa Yanga, tuishi nao jino kwa jino, hakika watoke.
Nikushukuru sana Shebi.
Asante ndugu yangu.
Asante kiongozi. Tusogeleane hapa. Kwema?
Kwema kaka, mambo.
Umekuja kufanya usafi, umesukumwa na mtu, umetumwa, umelazimishwa, ama kwa moyo wako mwenyewe ukasema leo niungane na wanayanga wenzangu, leo niungane na wananchi na Mama Samia Suluhu Hassan kuadhimisha mwaka mmoja.
Da, kwanza nitoe pongezi sana kwa kuwa mimi kwanza nimetokea Mbweni.
Mbweni.
Nimetoka Mbweni na nimejihimu sana asubuhi nikafika hapa kwa sababu wananchi kuanzia jana walikuwa na jambo lao kwamba tutaanzia usafi Jangwani. Kwa hiyo nikabidi niwahi nije kufanya usafi hapa. Ndio.
Okay, unaitwa nani?
Bana, kwa majina mimi naitwa Tobias Fredrick Mgasa.
Unazungumziaje Yanga hii chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa rais wa Tanzania nzima, lakini pia Yanga yenu mnaionaje?
Bana, kwa Yanga yetu kwa kweli tuko imara mpaka sasa hivi unavyojua tunaongoza ligi, na kwa kweli sidhani kama kuna mtu anaweza kutufikia pale tulipo kutushusha mpaka turudi mshindi wa hatua wa pili, itakuwa ni vigumu sana. Ila mama nampongeza sana kwa kutimiza mwaka mmoja, amejitahidi sana, miundombinu aliyoiacha aliyopita ameiendeleza kama kawaida. Kama kuna watu wanaongea figisu figisu hizo nyingine, yani ni maneno tu. Mama endelee kwa kupambana, yuko vizuri. Ndio.
Nimekuja hapa nimekuta mnamlisha pia ng'ombe wa Fiston Kalala Mayele. Mnamuonaje onaje huyo ng'ombe?
Bwana, huyu ng'ombe kwa kweli yule bwana kutoka Morogoro amejitahidi. Ng'ombe ni mzuri na pia amempa zawadi kiongozi wa Yanga GSM. Kwa kweli tunashukuru bwana Fiston Mayele, endelee kutupia. Na amesema kila akitupia, yani ataendelea kumletea kila akitetema, yeye analeta ng'ombe yule jamaa.
Litakuwa zizi hapa sasa, zizi la ng'ombe.
Hapa bado kuna mmoja yuko Mwanza hajafika bado.
Nikushukuru sana.
Asante bwana.
Kiongozi huko anayemlisha ng'ombe bwana. Kwema?
Kwema kabisa. Mambo yanakwenda.
Tuzungumze bwana maendeleo ya huyu ng'ombe wetu huyu, ng'ombe wa wanamichezo, ng'ombe.
Kuna ng'ombe, kuna mbuzi hapa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Wewe ndio umepewa shughuli ya kuwasimamia hii mifugo.
Ulinzi na usalama wa mifugo ndio mimi niko hapa. Wanaishi vizuri na wanakula vizuri bila wasiwasi. Hii ni zawadi ya Mayele na baba wa JSM akiwa poa pole hapa. Kwa hiyo tunashukuru Masai kwa kuwa Yanga Afrika mambo aliyofanya kidogo, tunashukuru. Mungu
Unatamani hawa ng'ombe waongezeke kama Mayele atupie tena upewe ng'ombe wengi?
kutupia goli Mayele, ng'ombe aongezeke, tufungue zizi la ng'ombe hapa.
Unataka ufungue zizi uwe na ng'ombe wengi.
Wengi tu wawepo hapa.
Lakini pia unazungumziaje mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan kama mwananchi?
Nazungumzia vizuri tu sababu Mama Samia Suluhu mwaka mmoja kama mwananchi, Mungu amjalie aendelee amani na utulivu.
Sije nikapigwa pembe hapa, tusogee kwa huku Sheikh.
Haina shida, huyu hawezi kuzuru.
Mfugo huu
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu ampe amani na utulivu, aendelee vizuri, atuongoze vizuri. Nachoomba.
Mimi nikushukuru sana kwa majina.
Naitwa Juma Ali.
Juma Ali, asante sana bwana.
Yeah.
Nikushukuru wewe ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa anapotamatisha. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Niliwaamisi sana. Nimerejea. Nyuma ya kamera ni King Weta. Mpaka wakati mwingine. Watu wanaambia wanataka kupiga vibe. Tuko na jambo gani? Tutacheza kama Mayele?
Njoo, njoo, njoo. Njoo hapa.
Mzee Shevi.
Haya, ongoza msafara.
Ehe.
Ongoza msafara.
Ehe. Haya, haya.
Mmoja wapo huyu.
Wananchi.
Wataumia sana blaza, wataumia sana mimi nakwambia.
Wataumia sana wako.
Mimi nilitoka tangia saa 11 twangoma huko maskani. Yaani nakwambia wataumia mwaka huu. Wewe watu waache tu mwaka huu sisi tuna jambo letu.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Umeona?
Popote walipo msako, nyumba hadi nyumba, ngong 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 ngong.
Umeona?
Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, wow.